Gongole, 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 gongole bakaya, gongole, gongole. Gongole, gongole bakaya, gongole, gongole. Gongole, gongole bakaya, gongole, gongole. We gongole, gongole bakia, we gongole, gongole. We gongole, gongole bakaya, gongole, gongole. Habari, habari, habari.
Habari nzuri.
Habari bwana, kama hivyo unavyotuona ndugu yangu. Tunauguli.
Habari hapa kwenu.
Habari yetu mbaya kama hivyo unavyotuona kijana wetu anaumwa.
Ndio bwana, ndio. Sawa sawa.
Unatusaidiaje?
Kuna matatizo.
Matatizo. Sawa sawa. Matatizo hayo mimi nasema nitakusaidia. Sawa. Na matatizo hayo hesabu kama yamekwisha. Yamekwisha.
Yamekwisha.
Yamekwisha kabisa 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 kabisa. Kabisa nasema yamekwisha. Na huyo kijana kalivaa tego.
Tego?
Tego?
Hewa tego.
Tego sasa huyu bwana mtoto mdogo kabisa anasoma limempataje tego?
Hilo tego lilikuwa sio lake. Tego hilo la kakake.
Umeona?
Nimeona mama.
Umeona eh?
Nimeona.
Kuna kitendo kaka yake alikifanya kibaya sana, na huyo mtu aliotengeneza hilo tego ndo kaamua kutengeneza kuja kumzuru
Tawile.
huyo kakake. Kuna kitendo amekifanya kwa huyo mtu sio kizuri, huyo mtu kaamua kumtengenezea tego. Huyo alichomfanyia kitendo hiko akulizika kweli kweli.
Ni kweli. Tawile.
Na kitendo hiko alichokifanya huyu mtu akulizika, amekwenda kwa fundi kweli na amefanya jambo hilo, lakini jambo hilo limezuru kijiji kizima, lakini leo kalivaa mwanao.
Tunaweza tukamuona huyo mtu au kumjua?
Sawa kabisa, sawa kabisa, hakuna wasiwasi. Unataka kumwona?
Nataka tumuone.
Nikuoneshe? Chonde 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 bakibonga, chonde chonde bakiame, chonde chonde mambuya, chonde chonde bakumnode bote, chonde chonde. Chonde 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 bakati bakati chonde chonde bakimbonga, chonde bakiame, chonde bambungu, chonde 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 bakitenga, chonde chonde bambuya, chonde chonde bambei. Sasa nakuonesha.
Nataka nimuone.
Unataka kumuona?
Ndio.
Tumuone.
Haya, muone ni huyu.
Hey, funga funga.
Ndio.
Funga funga huyu hapa. Mama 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 mama.
Mnamjua huyu?
Ah, jirani yetu funga funga huyu. Ndio alofanya vitendo hivi.
Huyo ndo alofanya. Huyo ndo alomzuru mtoto wako. Na huyo ndo anamtafuta mwanao. Sasa hilo kosa alilofanya mwanao kubwa sana kwake.
Maskini wewe. Sasa unatusaidiaje kuhusu mtoto wetu apone?
Nasema huyo mzima.
Mzima kabisa?
Huyo kapona.
Eh?
Na mzima kabisa. Mimi ndo naitwa Dr. Kantangaze.
Eh?
Hakuna wasiwasi.
Nashukuru Kantangaze.
Tunashukuru.
Bwana Kantangaze, nisaidie ndugu yangu.
Nitakusaidia.
Mtoto wangu huyu ndo namtegemea tena bado anasoma huyu. Naomba bwana.
Hakuna wasiwasi. Huyo mtu tunakusaidia. Sawa. Kwanza tunakusaidia huyo mtu na tunamsaidia huyo mgonjwa. Huyo mgonjwa mzima kabisa. Na huyo mgonjwa kapona.
Kweli?
Ewa.
Tutashukuru sana kama.
Kweli kabisa.
Mganga. Mganga, maajabu. Maajabu mganga.
Kwa nini mnanifuatilia? Acheni kunifuatilia. Na mkiendelea mtanijua kama mimi ni nani.
Mganga. Mganga. Makubwa, makubwa. Makubwa. Jamani, mganga. Mganga.
Mganga.
Mganga. Mganga. Mganga. Mganga, mganga, mganga. Mganga.
Mganga.
Mama, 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 mama. Tutafanya nini sasa mke wangu? Mganga kaondoka ghafla.
Mganga yupo.
Mganga. Mganga.
Mganga.
Mganga. Mganga. Jamani.
Fanyaje mama? Mganga.
Mganga. Mganga. Mganga. Kenda wapi? Kenda wapi?
Mganga. Hayupo mganga.
Nimekuona, nimekuona. Jitokeze, jitokeze. Toka sasa. Wewe, wewe mwanaume, unajua sana. Njoo sasa. Njoo tupambane, njoo tupambane. Uwezo kabisa. Bingwa wa mabingwa. Mimi ndo mganga wa waganga na mganga wa waganga. Kote wananijua. Mimi ndo kantangaze. Sasa njoo. Sasa njoo. Nasema njoo. Wewe kama unajua mbona umekimbia? Umekimbia, umekimbia, umejificha. Njoo wewe unaitwa, njoo wewe unaitwa, wewe unaitwa, njoo wewe unaitwa, njoo wewe unaitwa, njoo wewe unaitwa, njoo wewe unaitwa.
Mimi kukusamehe wewe siwezi kwa sababu ulichonifanyia mwenyewe siwezi kuamini. Hebu jifikirie miaka mingapi mimi nipo town? Nipo mjini nahangaika kwa ajili yako. Hujui nalala wapi, hujui nakula nini. Hujui zote anazipataje pataje, lakini nimejimeki, nimepata chumba changu, nimekamilisha kila kitu nje kukufuata wewe mke wangu. Angalia muda ulionipotezea. Kipi hapa tulichokisubiria? Kazi bure tu Kipe. Nakuja huku.
Naomba nisamehe.
Mimi kukusamehe tena siwezi.
Nipo chini ya miguu yako.
Ushachelewa.
Nakubali nimechelewa, lakini sina jinsi. Shetani alinipitia. Naomba nisamehe.
Mimi kukusamehe wewe siwezi kwa sababu ningesamehe haina faida yoyote. Mimi nitalipeleka wapi tumbo hilo? Mimi nimefuata tumbo, nimemfuata mke wangu. Huko nimemfuata mke wangu, sijalifuata tumbo. Hivi yule kakudanganya na nini wewe Kipe? Kipe alichokupa kakudanganya nacho? Yaani yule fala lofo yule anayefanya mimi mabadiliko? Mpumbavu kama anafanya mimi mabadiliko? Yaani muda wote nilokaa mjini nimepoteza kwa sababu ya yule mjinga yule.
Naomba nielewe mume wangu mtarajiwa, nipo chini ya miguu yako. Shetani amenipitia tu mimi.
Unadhani mjini utanichukuliaje? Sio nichukulia mimi jinga lofa.
Samehe mume wangu.
Ah.
Niko chini ya miguu yako mume wangu mtarajiwa.
Kipe, mimi nilikupenda kushinda macho yangu kuyalinda haya. Lakini wewe mwenyewe umelipoteza penzi. Hamna kitu tena.
Naomba nisamehe.
Ah, wapi?
Naomba nielewe.
Kipe, muda yani umechelewa, eh? Muda umechelewa Kipe. Wewe yule lofa mpumbavu hawezi kunifanyia mimi mabadiliko. Mimi nitalipeleka wapi tumbo hilo? Wewe mjini washikaji si watanishangaa. Nimekuja kuoa, nimekuja kuchukua tumbo mimi huku. Nitalipeleka wapi hilo pipa lishajaa maji? Nisamehe japo moyo unaniuma Kipe, kwa heri. Maisha mema.
Yangu mambo mazito.
Yaani mume wangu wewe acha. Huyo atakuwa yule mzee Dikupatile yule.
Sio mzee tukupatie. Mimi nafahamu. Siri kubwa nayo, naomba nitiwe nao.
Siri kubwa.
Lakini naomba nitiwe nao.
Sasa unachofahamu kitu gani?
Wewe nitiwe nao.
Wanjala. Njala.
Rebeka mama.
Muite na mwenzio Kipe mnaitwa huko.
Wewe si nimekuita usikie.
Nakuja.
Hebu njooni na nyinyi mnaanza kubishana bishana ovyo tu.
Mwanangu. Yule mwanamke sio mwanamke, wewe ni jini. Na hali hii yote hii mpaka ile jini linaua, linafanya nini, nimesababisha mimi.
Umesababisha wewe?
Na yote haya mimi singesababisha bila huyu.
Asa mimi nimesababisha nini tena baba?
Nini sasa cha kwanza kubishana na baba? Ni wewe ndio baba.
Usibishana usababisha. Unaona? Mimi nimefanya hivi. Lazima dupatile. Nimekuja hapa wakubwa wafalme. Lengo na nia ni kutaka munitengenezee mzimu. Kuna kijana anaitwa Ndolo. Amempa ujauzito mjukuu wenu ambaye ni mwanangu. Sasa sitaki nimuone machoni mwangu kwa sababu amekuwa mkorofi, mjeuri, mkaidi yeye na baba yake.
Naomba mumalize. Naomba majibu. Naomba majibu. Asante sana mizimu. Hapana, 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 hapana. Mizimu. Ninaomba mzimu mwanamume sio mwanamke.
Nataka dawa.
Hapana, hapana. Hapana, hapana. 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 Niokoe, niokoe, niokoe bwana. Hivyo ndio nilivyofanya.
He. Yaani sasa ya makubwa. Haya yameshakuwa makubwa mzee Fungafunga. Sasa kwa nini umeamua kunificha mimi mkeo wewe?
Sasa ningeamua kufanya vipi mimi? Mimi nitaka kulipa kisasi. Kwa sababu pamoja kuniharibia mwanangu amekuwa bado hajeuri. Sasa nilitaka kulipiza kisasi, matokeo yake nimekosea masharti mimi mke wangu. Ndio maana mauaji yote yanatokea mwanangu. Eh?
Sasa angalia sasa majanga yanavyotokea.
Niliamua kukulipiza kisasi, lakini sasa sikizeni wanangu. Hii iwepo siri yenu. Unanielewa? Ila mwanangu nakuomba yule umuogope, umuogope anaweza kukuua. Popote unapomuona mwanangu kimbia. Jini lile.
Sawa baba, mimi nimekuelewa, ila
Eh? Eh. Sio ila wewe achana naye.
Yaani wewe cha msingi ni kuepukana naye tu. Yaani hata visichana vingine sengine anaweza akajibadilisha akawa msichana ambaye unamuelewa ukaenda kumtongoza. Yaani wote, yani wapotezee kabisa wasichana wote hapa kijijini wapotezee. Usije ukafa mwanangu.
Kwani pamoja na uhusiano wenu toka mlivyoanza mlishana ni hii.
Eh.
Basi kama huja nani hii umeokoka mwanangu. Usina nini tena.
Afadhali, afadhali.
Twende ndani jamani, mambo yameharibika. Twende ndani jamani.
Changamkaga bwana na wewe ah.
Mimi nilijua umeshana ni hii naye nikajua umeshaharibikiwa tena tayari.
Nikupatile.
Hey!
Nikupatile.
Kwani we nani?
Nikupatile. Mimi sikuumbwa kwa ajili yako, ila kwa sababu unanifuatilia, acha nikuonyeshe. Nikupatile.
Oi, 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 mama. Ah. Ah, oi, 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 oi.
Oh, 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 mama nakufa. Mama nakufa. Oh, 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 oi, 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 mama nakufa. Nakufa mama. Ah, ah, oh, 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 ah, ah.
Ndolo mwanangu, umesababisha matatizo hapa kijijini. Umeenda kumtia mimba mtoto anze funga funga kule. Unaona matatizo haya?
Yaani hili swala yani mnalifanya linakuwa kubwa. Yaani wananisingizia tu. Kwa sababu mimi sina mahusiano na mtu wa mzee Funga Funga kabisa.
Una mawasiliano naye nini unakataa tu?
Mimi nimesema sina mahusiano naye na ile mimba sio ya kwangu.
Yaani ule mzigo umetengenezwa ilibidi uwe kwako wewe, lakini wewe umekosa, umempata mwanangu. Unaona? Kwa ajili ya ndazimu kwako wewe.
Mbona unang'ang'ania? Mbona unang'ang'ania kusema mambo sijui mtu wa mzee Funga Funga na mimi mbona mnang'ang'ania jamani eh?
Sasa nang'ang'ania vipi wakati mimi ndio ilivyokuwa hivyo? Nang'ang'ania vipi? Tego lilikuwa la kwako wewe lakini limempata yeye. Kwa akili zako wewe zilivyokuwa mbaya. Umenitesea mwanangu mpaka sasa hivi kwa kitandani kwa ajili ya kwako wewe.
Mama Ndolo. Oh, oi mama.
Baba yako huyo.
Nakufa mie.
Ndio yeye huyo.
Eh, ala. Ah, eh.
Baba vipi? Eh?
Ah, nakufa mie.
Vipi?
Oi mama. Oi. Oi. Oi mama. Nakufa. Oi mama.
Nini tena mume wangu?
Oh.
Sijui kimekuta nini?
Oi mama. Oi. Oh.
Vipi tena mume wangu jamani eh?
Oi. Oi. Oi mama. Nakufa.
Baba amekuaje tena eh?
Ah. Ah. Ah.
Vipi? Tatizo nini mume wangu? Mume wangu, kimekupata nini tena eh?
Ah. Ah.
Mungu wangu.
Ah.
Baba niambie basi.
Ndolo.
Umepata nini baba?
Ndolo.
Ndio baba.
Ndolo. Ndolo.
Ndio baba.
Nenda kwa yule mganga wetu kanitangaze. Aje niangalie mimi mara moja, ukichelewa nitakufa mie.
Ndolo, fanya haraka mwanangu.
Oh mama. Oh.
Wai basi. Wai mwanangu, nenda.
Nenda. Wewe nenda tu.
Hebu nenda Ndolo.
Nenda haraka.
Mungu wangu.
Eh.
Mume wangu, tatizo tena nini hili jamani?
Wangu makubwa yalikuta. Nimekiona kitu sijawahi kukiona toka nimezaliwa.
Kitu? Mungu wangu.
Oi mama, uchula uole. Nakufa mie. Yalonikuta makubwa.
Nini tena?
Nakufa mie.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Nimekutana na kitu cha ajabu sana.
Mtume, kitu cha ajabu.
Sana.
Mama, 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 mama.
Oi, sijawahi kukiona toka nimezaliwa.
Mungu wangu.
Oh, hapa nguvu zote za
Fanya haraka Ndolo.
Ndolo.
Mungu wangu.
Niburuze ndani.
Mungu nitakuweza kweli?
Niburuze. Basi tumngoje Ndolo.
Ngoja Ndolo.
Oi. Oi.
Funga funga vipi?
Hivi mguu unauona hapa, nilikuwa nakuja kwako mwenyekiti.
Nini tena?
Kuna jambo limenichanganya.
Lipi?
Nimechanganyikiwa, lakini nimeona hakuna mtu ambaye anaweza kanisaidia zaidi ya mwenyekiti.
Funga funga. Nini tena?
Bwana, kama unavyojua jambo lilotenda yule mtoto wa mzee Nikupatile Ndolo yule kwa mwanangu.
Ndio.
Nikaamua nisimwache kwa sababu babake mkorofi, ni mwenyewe mtoto mkorofi anadharau. Wewe bwana mwenyekiti ni rafiki yangu.
Sawa.
Sasa kama ni rafiki yangu, bora tu mimi naomba nikueleze ukweli mwenyekiti wangu. Unajua haya maafa yote yanayotokea hapa kijijini mimi ndio ninasababisha.
Funga funga. Wewe ndugu yangu, rafiki yangu. Wote wanakufa kumbe ndio matatizo hayo. Ilikuwaje kwanza?
Kama nilivyokuambia bwana Ndolo yule aliniharibia mwanangu. Na kama unavyoona kwamba baba yake kakataa kulipa fidia aina yoyote. Isitoshe yule mtoto analeta kashfa kwa mwanangu. Lengo langu mimi ilikuwa ni kumuua Ndolo. Unaona? Sasa kumbe kitu kibaya baada ya kufanya vile mganga ameniambia kwamba nimekosea masharti. Kumbe likageuka jini la kike. Likampenda yule mwanangu wa kiume.
Kwa mwanao kaolewa. Anoka naye mwanao kaujini mahaba.
Ndio maana yake.
Kwa mahaba wa kike. Sasa kwa nini unataka kumuoa Ndolo?
Kwa sababu kitendo alichokifanya kwa mwanangu.
Ndio ufike kuwa funga funga.
Sasa sikakataa hata kurudisha ile mahali na nini. Mimi niamua nilipe kisasi mwenyekiti wangu. Unaona?
Sasa umeona hatima yake?
Hana wewe.
Umeona hatima yake? Umekufa watu ambao wasio na makosa.
Sasa mganga aliniambia ukiendelea kuacha hivi basi watu wengi wataondoka.
Watu tunafanyaje katika swala?
Mwenyekiti mimi naomba unisaidie.
Anakusaidieje?
Kwa mganga.
Funga funga rafiki yangu, saiba yangu. Mengi tunasaidiana. Lakini kwa hili nisiwezi.
Hapana mwenyekiti, hapana mwenyekiti, hapana bwana mwenyekiti, hapana, naomba unisaidie. Wewe ndio rafiki yangu wa karibu. Unaona? Na hii ni siri yangu mimi na kwako. Kikubwa hapa wewe inabidi uende kwa mganga yule ukanisaidie. Unaona? Kwa sababu mganga amesema hawezi kuopoa. Lakini wewe ukitumia cheo chako kwamba wewe ni mwenyekiti, ukifika pale unamwambia bwana kuna kitu hiki kiki, naomba ukiopoe, bila hivyo mimi nitakutia ndani kwa sababu ndio mwenyekiti wa kijiji na nitatangaza kijiji kizima kwamba wewe ndio umetengeneza hili jini, yote kusikiliza.
Wewe ndio ulofanya kosa. Mimi nakushauri. Nenda mwenyewe kwa mganga.
Hata hapa ndo mwenyekiti nakuomba. Wewe nenda wewe usuni.
Kwa hili?
Mwenyekiti nisikize basi mwenyekiti.
Funga funga nenda mwenyewe bwana. Wewe ndio umelipika kaija mwenyewe ndugu yangu.
Sawa, lakini mwenyekiti usinigeukie leo. Unaona? Usinigeukie leo. Lakini wewe ukienda ukitumia cheo chako mwenyekiti, pesa mimi nimekwambia nitakupa kila aina ya pesa. Kila kitakachotakiwa nitakupa. Atapoza yule atakuogopa kwanza wewe kutokana na cheo chako.
Funga funga umenipa mtihani mkubwa sana. Kweli watu wanakufa kila siku, maradhi na watu wanaanguka kisimani babani. Kumbe wewe rafiki ndio unafanya matatizo haya. Mimi nimekubali nitakusaidia, lakini sasa nitaenda kwa yule mganga. Atanipa masharti, fanya hivi fanya hivi, kuna takiwa pesa, atalipa nani hizo pesa?
Kuhusu mambo ya pesa usio na wasiwasi. Kila pesa utakayotaka mimi nitakuwa ninakupa, usio na wasiwasi. Ili mradi lijanga liondoke ndugu yangu. Unaona? Na hakuna kitakachoharibika.
Sawa, mimi nitaenda, lakini sio leo. Wewe nipe muda leo, nafikiri baada ya siku mitatu, kesho mimi nitaenda kumuona yule mganga.
Utaenda.
Mganga nitamueleza bwana yule bwana rafiki yangu mie, saiba yangu mie.
Sawa.
Ateleza. Alichofanya kutegemea kama itakuwa hivi. Kwa naomba upoze haya mambo ya mazuri.
Kweli kabisa.
Hata ndugu yangu ndio ujumbe wako bwana, akasema 1 2 3.
Sawa, kesho jioni nitakuletea vilaki vitatu hivi. Vilaki viwili vya kwako, kimoja wewe nenda ukampe.
Hamna neno, hamna neno.
Da.
Sasa basi mimi unakwenda.
Tunarudi wote. Masafari kwa kwako tunarudi wote. Hapo sasa kidogo nimepoa mwenyekiti.
Usijali basi.
We funga funga tuondoke, mchawi ana huruma, kanirogea mwanangu, kataka kumtafuna. Wa kulia, wa kushoto. Laka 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 laka. We funga funga tuondoke, mchawi ana huruma, kanirogea mwanangu, kataka kumtafuna. Mizimu ya Kundonde, mizimu ya bara, mizimu ya pwani. Hey, hai, ajira, ajira, ajira. Ajira, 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 ajira. Hey, bwana. Ehe. Sawa sawa. Sawa sawa. Yupo, yupo, yupo anakuja. Anakuja. Anakuja, anakuja, anakuja. Anakuja.
Anakuja. Hey. Hey. Hey, nimemwona. Sawa sawa. Hey. Ah, karibu bwana, karibu. Karibu sana, karibu, karibu, karibu. Karibu sana. Karibu mzee, karibu, karibu.
Asante.
Habari za utokako?
Alipotoka alikuwa mdogo lakini hapa nyumbani salama.
Nyumbani salama eh?
Kidogo matatizo kidogo.
Eh. Una matatizo eh? Aha. Aeleza shida yako.
Shida yangu mganga, mimi ndio mwenyekiti wa kijiji hapo tunapoishi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini katika kijiji chetu kuna matatizo makubwa sana.
Sawa sawa.
Matatizo tulionao ni kwamba kuna matukio mengi ya ajabu ajabu. Watu wanakufa, wanaugua hovyo, wanaanguka barabarani, kwenye mito, visimani, mashambani, yani tafarani tupu yani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa tukajiuliza hii ni nini na nani anafanya hivi? Lakini bahati nzuri kuna mtu kaja kwangu kuja kuniambia na kukiri kosa kwamba yeye ndo muhusika na mtendaji wa mambo haya yote yanatokezea pale kijiji.
Sawa sawa.
Na yule mtu rafiki yangu, saiba yangu, akasema rafiki yangu imekuwaje ndugu yangu, mbona hivi? Sema kweli mwenyekiti, naomba unisamehe, ni siri nifiche aibu yangu, siri yangu.
Sawa sawa.
Mimi yani yeye ndo mfanyaji wa hili jambo. Kwa hiyo naomba ndugu yangu nitafutie mtu ambaye atakaye kustiri ya mambo yamalize, mtu aondoe kitu, tuishi kwa amani na salama.
Sawa sawa.
Nikamwambia sasa mimi niko tayari kufanya hiyo kazi. Je, gharama atalipa nani?
Sawa sawa sawa.
Akasema yeye gharama zote atarejesha yeye mwenyewe. Usipolipa je, nisipolipa mganga afanye anavyoweza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nimekuja ndugu yangu hapa.
Sawa sawa kabisa, sawa. Sasa jina lako nani?
Togola Gamale.
Togola Gamale. Togola Gamale. Togola Gamale. Togola Gamale. Sawa. Hebu weka mkono wako kushoto. Usiogope, usiogope, weka, usiogope, usitetemeke. Chone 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 chone, mzimu wa bara, mzimu wa pwani. Mwana huyu amekuja hapa, mzee huyu amekuja hapa, ana matatizo. Na nataka muoneshe matatizo kweli aliyokuja nayo, aliyokuwa nayo. Kama nyumbani kwake, kama kwenye mtaa wake, kama matatizo yote, kama kazini. Nasema aoneshe. Haya. Nasema haya matatizo kweli yapo. Sawa, huyu katengeneza kitu. Sawa, lakini kile kitu kimekuwa sio kizuri. Sawa, kimegeuka katika kutengeneza kwake. Sawa, ndio kinaoleta matatizo. Ili swala kwanza linawezekana kufanyika. Sawa, umeelewa?
Sawa. Nakuelewa.
Sasa hii kazi kwanza, ili swala linaonekana huyu kweli katengeneza kitu, na kitu hiki alichokitengeneza kusudia kwa huyo mtu. Sawa, lakini kitu hiki kakitengeneza kiubaya, kimegeuka. Sasa ndio maana kimekuwa na matatizo hapo mtaani. Sawa, watu wanakufa, matatizo aina mbalimbali yanatokea. Umeelewa vizuri? Sasa hili swala kama mimi nitalitengeneza kwa uwezo wangu, itafanyika.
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 Kwa mauaji na maradhi itakuwa hayapo tena ajabu ajabu.
Hayapo tena, kazi ndogo sana. Sawa, lakini katika kufanya kwake tatizo hili, nataka kwanza katika kijiji chako katangaze, kuwatangazia wananchi wako ya kwamba kuna mtu anataka kuja kufanya kazi, wasije kuzulika na wengine wasiokuwepo.
Kutangaza kivipi?
Kutangaza kwamba hapa tunakuja kulifanya hili tatizo na tatizo litaisha.
Kwa ni watangazia wananchi.
Watangazie wananchi wako.
Sawa, nimekuelewa kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa kijiji pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nitafika, nitatoa matangazo, nitapiga mbiu.
Waambie.
Nitaambia wananchi yale masuala yote yalikuwa yanatufika sisi hapa kijijini.
Sawa sawa.
Tushapatikana mtaalamu wa kuondoa matatizo haya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wananchi wote wajumuike.
Sawa sawa.
Mimi nitafanya hivyo, nitafanya hivyo.
Sawa sawa.
Nitafanya hivyo.
Sasa mimi nasema nenda katangaze.
Ndio.
Na likiwa tayari katika tatizo hili nakuja na swaiba yangu Makatani.
Jini Makata?
Nakuja na Makatani.
Utaongozana wewe?
Nitaongozana naye.
Makata mbele wewe nyuma?
Makata mbele, mie nyuma.
Mganga tena Makata tena?
Ndio yeye atakayenisaidia kazi hiyo.
Makata.
Sawa sawa, hakuna tabu mzee. Puliza hii, puliza. Puliza hii. Togola Gamale. Togola Gamale. Puliza. Togola Gamale. Togola Gamale. Sawa sawa. Ehe. Mizimu imekubali. Imekubali na imesikia kilio chako na imesikia sauti yako. Sawa. Limekwisha tatizo.
Imekubali?
Imekubali.
Kwa hiyo kazi itafanyika.
Kazi inafanyika. Limekwisha tatizo.
Hakuna shaka. Kwa hiyo mimi nimekupa ruhusa. Uende katangaze, ukipata jibu lolote njoo niambie. Weka weka, usiogope, weka. Funga funga tuondoke. Mchawi na huruma. Kanirogea mwanangu, kataka kumtafuna. Natoka mbali jabali, natoka mbali jabali, natoka mbali jabali. Oh tililiwe, tililiwe, mwendo wa nyoka tililiwe, mwendo wa nyoka tililiwe, mwendo wa nyoka tililiwe. Alabia, alabia, kwetu mbali alabia, kwetu mbali alabia, kwetu mbali alabia. Oh tililiwe, tililiwe, mwendo wa nyoka. Alabia, alabia, kwetu mbali, kwetu. Nimekuona wewe. Njoo mara moja, nimekuona. Nimekuona. Njoo, jitokeze. Tulia, tulia, tulia. Tulia. Unatoka wapi? Natoka mkondo wa Simara. Unatoka mkondo wa Simara. Kakutuma nani? Binadamu. Kakutuma nani binadamu? Nia mazumuni. Nataka damu. Unataka damu. Najua wewe kama unaleta matatizo sana. Sasa wewe nakwambiaje? Kwa matatizo unayoyaleta wewe katika kijiji, sasa hivi ndio mwisho wako. Na huu ndio mwanzo wako, na huu ndio mwisho wako. Wanasema kwamba mbio za paka zimeishia sakafuni. Vicheko vyako na furaha yako na nderemo zako, nakwambia kwamba utatoka. Kama utonijua mimi ndo kanitangaze. Sasa nakwambiaje? Hapa fanya safari, ondoka sasa hivi. Atanijua na atanitambua kama mimi naitwa Dr. Kantangaze. Kama nilivyosema.
Unanijua vizuri mimi? Unajifanya mjanja eh? Naongea na wewe. Eti unataka kwenda kwa mganga kuniua mimi. Unanijua vizuri? Sasa mimi nimeumbwa nije kunywa damu za watu na nije kuua watu. Sasa ngoja nianze na wewe.
Bwana, nikupatie habari yako bwana.
Funga funga. Umefurahi roho yako.
Hapana, hata sijafurahi.
Wewe wakunitia kilema mguu wangu namna hii. Tena cha kusikitisha,
Mimi naomba unisamehe tu kwa watu waliotokea.
ulitaka kuniulia mtoto wangu hivi hivi kwa maswala ya watoto tundolo na binti yako kufanya mapenzi. Basi
Naomba unisamehe ndugu yangu wote waliotokea. Yaani sasa hivi hata hapa kijijini sikae kwa raha kwa kweli.
funga funga, hayo sio maisha mwana. Maisha kila mmoja akuchukie wewe, kila mmoja akunungunike wewe, ndio nini? Lakini wewe funga funga. Haya, sio wote ukitaka kutuua kijiji hiki hapa pote, wewe ukiwaua utaishi na nani? Utazikwa na nani? Wewe unataka ukifa utupu uliwe na kunguru kweli? La, maskini we. Haya, mimi nikikusamehe na hicho kiumbe chako ulichokiweka hapa kinachozuru watu,
Nitakwenda kwa mganga atarekebisha.
Mganga huyu kanitangaze. Utaenda kushirikiana naye?
Kanitangaza.
Kweli?
Yeye litakwisha, naomba unisamehe sana.
Utaenda kushirikiana naye kweli?
Naenda kushirikiana naye.
Kweli? Na basi kama utafanya hivyo, mimi ndugu yangu nimekusamehe.
Ah, nashukuru sana.
Usirudie.
Hapana, sirudii tena.
Asante ndugu yangu. Asante. Bwana ushirikiane naye.
Bwana pole sana. Naomba yale yote yaliyopita yaishe.
Yamekwisha. Anataka kuua wenzie kwa sababu tu ya watoto. Ah. Mwangalie kwanza. Mwangalie kwanza hata mwendo wake. Huyu kanitangaze, huyu amfanyie kazi kweli huyu.
Odi. Wenyewe humo.
Karibuni.
Ah,
Ah, mama funga funga. Karibuni sana.
Asante za saizi shemeji.
Karibuni, karibuni, kae chini. Kaeni chini. Kaeni chini.
Asante kaa.
Ndio shemeji, habari za nyumbani?
Za nyumbani nzuri tu shemeji yangu. Shikamoo.
Marahaba mama, ujambo eh? Mbona vipi jua kali lote hili shemeji yangu?
Sijui unaendeleaje na hali.
Ah, mimi ndo hivyo hivyo kidogo kidogo naendelea vizuri. Mbona vipi jua kali lote hili shemeji yangu? Wema nyumbani?
Yaani shemeji, mimi nimekuja hapa. Yale matatizo yaliyojitokeza basi mume wangu ndo katukimbia. Hata hatujui sehemu alipo.
Kakimbia? Nimekimbilia wapi?
Najua basi si hata hatujamuona toka alivyokimbia, hatujaonana naye mpaka dakika hizi hapa. Alafu kitu kingine shemeji, mimi nimekuja kwa ajili ya huyo binti. Umeelewa? Kuhusu ujauzito wake. Huyo mwanao toka alivyompa mimba sio mtu wa kumhudumia. Hamtaki hata kumuona. Sasa mimi nilichokuwa nakuomba, huyu mtoto, yani mimba tu uje kuitambua kama hii mimba ya pale kwa mzee Kupatile. Umeona? Hata kama mtoto akizaliwa ajulikane mtoto anatoka kwenye familia gani, hata huduma asipopata sawa, nitamwachia Mungu, lakini tu ajulikane pale katika ile familia amekubaliwa mwanangu.
Nimekusikia. Nimekuelewa vizuri sana shemeji yangu. Na mimi naomba unisikilize.
Nakusikiliza.
Labda we mumeo ameshindwa kukuweka wazi.
Kivipi yani?
Hajakueleza lolote?
Hajanieleza kitu chochote mimi.
Vizuri. Mimi bwana nimekutana na mume wako. Nimeongea naye wazi wazi. Moja mpaka matatizo yote yanatokea hapa, tukaongea hapa tukaelewana. Ameshindwa tu kukuweka wazi. Naona? Hilo la kwanza. Lakini la pili kuhusu la huyu mama, mimi na yule mumeo tulikuwa na matatizo. Tulikuwa tunagombana gombana sana. Lakini baadaye tukakutana, tukasuluhishana, yamekwisha, kimekuwa kitu kimoja. Basi huyu damu yetu atabaki hapa, atajifungua, tutakuwa naye mikononi mwa, tutashirikiana mwanzo mpaka mwisho, wala usiwe na wasiwasi.
No, nitashukuru sana shemeji yangu kama nikipata msaada kama huo. Yaani nitashukuru vibaya mno.
Huyu wetu.
Ndio.
Huyu wangu hivi sasa. Kama mtoto wangu anamkataa, mimi nipo.
Asante sana.
Lakini la mwisho kuhusu huyo mumeo kukimbia, tutasaidiana shemeji yangu kumtafuta, ila naomba kitu kimoja. Tabidi niitishe kikao. Kiitishe kikao, wana kijiji wote tukutane. Tukutane, tushirikiane, ikiwezekana tuchangishane pesa, twende kwa mganga wetu kanitangaze. Atatumalizia matatizo yote, tutaishi kwa amani hapa kijijini. Matatizo
Yaani itakuwa nafuu kweli shemeji yangu, kwa sababu yani kijiji kinaogopeka hiki sasa hivi.
Sana sana sana.
Ukizunguka huku huku mtu kafa, ukienda hivi huku mtu kafa. Yani yani hilo litakuwa jambo la maana kweli shemeji yangu, hilo ulishikilie bana.
Na hilo ndio nilomsemea mumeo. Lakini siwezi nikakwambia mengi sana kwa sababu hajakwambia.
Na yani mzee funga funga kwa kuficha mambo yake mpaka akaenda kukurupua hilo mambo mengine hata hayana maana.
Manake shemeji yangu nilimsema, tukatakana radhi, tukamalizana pale, lakini mimi mawazo yangu tuitishe kikao, tuchangishane pesa, tumwite mganga wetu kanitangaze atumalizie matatizo. Tusiangalie tulikotoka nyuma, tuangalie mbele.
Unaona eh?
Kweli. Yaani shemeji, tunashukuru sana kwa msaada wako na mchango wako wa mawazo.
Basi ndio hivyo. Usina wasiwasi, rudini nyumbani, kesho kikao.
Haya, asante shemeji yangu, baki salama eh.
Haya shemeji. Haya asante. Haya inuka mama na mimi.
Haya.
Pole mama eh?
Haya. Jitahidi mwanangu.
Pole mama. Pole sana. Haya, nendeni salama.
Haya, baki salama.
Haya, tuko pamoja, tutatembeleana. Usiwe na wasiwasi shemeji eh?
Ngadole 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 ngadole. Mambo mambo, tunyoe tusinyoe? Yani we acha tu, yani we acha tu, yani we acha tu, tuwanyoe. Jamani, tusikilizane wananchi. Nimekuja hapa nia zumunio moja tu. Kuja kuona kile kilichotusumbua. Kweli si kweli? Sawa sawa. Sasa je, mnataka kukiona kilichosumbua? Kweli kabisa. Kwa dhati. Wewe lole. Umeona? Umeona? Wote kwa pamoja? Hicho ndio kilikuwa kinasumbua katika mtaa wetu. Na ndio kilikuwa kinaua watu. Na ndio kilikuwa kinatesa watu. Sawa? Sawa sawa. Sawa sawa. Umeona mtaona? Kimetoka mtatoka. Basi ndio hiki. Mlishonijia na ndio nilichokuja kukuletea. Sawa sawa. Kuna lingine? Kuna lingine? Hakuna. Mmefurahi? Lenga lenga.
Asante sana mganga. Mama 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 mama. Ah, kazi imefanyika. Asante sana mganga.
Sawa sawa.
Asante.
Sawa sawa.
Asante sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Hilo ndio kusudio la kazi. Na hiyo kazi ndio. Mmemwona? Kashaondoka. Kweli kweli. Na mmeona kazi imefanyika. Huyu ndio alikuwa analeta matatizo katika kijiji. Watu hawalali, matatizo aina mbalimbali. Watu wanakufa, watu utakuta wengine wanatolewa madamu, matatizo yote kwake huyu. Lakini kwa leo hii ameondoka. Basi nasema katika kijiji hiki mtaishi kwa raha na mtaishi kwa amani.
Sawa.
Mwanja wene njola njola